Mzalendo wakati huo unaanza kuwajibika kwa Mungu aliyekuleta, lakini pia unakuwa unapaswa kujua kwa lazima kuna kitu ambacho Mungu amekupa ukibebe. Ndio maana amekupa uzaliwe katika nchi hiyo. Pengine kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya likawa bora kwa ajili ya nchi yako. Lakini mtu anayetambua na anaamini kuwa yeye ndiye mwenye jukumu la kuleta mabadiliko chanya kwa nchi yake. Yaani kila mmoja anapaswa kutambua, mzalendo anapaswa kutambua kwa wewe una wajibu wa kuleta mchango chanya kwenye nchi yako. Si tu unaamini kuwa kuna mtu mwingine ataleta, lakini wewe mwenyewe unajua una mchango katika nchi yako. Lakini pia jukumu la kwanza kusababisha mabadiliko halianzi na mtu mwingine bali wewe, hata kama itakuwa kwa kiwango kidogo. Kwa popote ulipo, anza kusababisha mabadiliko. Anza kusababisha mabadiliko hapo ulipo. Ili uwe mzalendo mzuri, inapaswa ujue nchi yako inaendaje, nchi yako inaongozwaje, nchi yako ina mifumo gani. Unakuwa na elimu ya kiraia. Chukua muda, jifunze, angalia mambo yanayoendelea, soma katiba ya nchi yako. Hii yote ni uzalendo, ni kutaka kujua namna ambavyo unaweza ukachangia. Waelimishe wengine, waonyeshe thamani ya kuwa wananchi wa nchi yako, kwa sababu unaipenda nchi yako, na kwa vile ambavyo Mungu amewapa katika nchi yenu, basi unaweza ukajikuta umekuwa na mchango chanya wa kulisaidia taifa lako likasonga mbele. Sifa za mzalendo. Sasa tuangalie sifa za mzalendo. Mzalendo sifa yake ya kwanza, anaijua nchi yake vizuri. Ili ukidhi hii, lazima ujue historia ya nchi yako. Kuna watu walikuwa mbegu ya